Mwali kakuwa shoga yangu, hongera.
Asante.
Sasa ndugu yangu, nataka nikufundishe mbinu hizo tatu za kuingia mchezoni. Upo? Dada, umeuona ungo? Una staili hizo, una staili tatu shoga yangu. Tunaanza na mchi. Huu mchi mwali, hichi kinu unatakiwa ushikilie kwa umakini, sio unashika kimzaa mzaa kila kitu chote cha kukupola. Upo shoga? Mchi huu unaushika hivi, unaanza kutwanga, unatoa, unatoa mtoto wa kike, unatwanga kisawasawa. Upo mwali, umenisikia? Ukitoka hapo, huo mchi na hicho kinu, kazi yake hujaimaliza, unatakiwa kuifuta. Upo mwali? Ukishafuta mchi wako, unaendelea kumalizia kinu chako. Na huu ungo, ungo una staili tatu. Kitu kikitoka kwenye ungo kina maana kina uchafu, taka kipembuliwe. Kuna kuchekecha, kuna kupembua, kuna kutoa chuya na kuweka mchele mzuri pembeni kuutumia. Upo shoga yangu? Sio ukaanza kupeta, unaanza kupeta kama mnagombana. Hapana, unatakiwa kupeta kwa staili moja dada. Kitoka hapo unairudishia nyingine. Upo? Nimemaliza mwali. Haya yote nilokufunda naomba uyaweke kichwani, usije ukaniaibisha. Mimi nimemaliza shoga yangu.
Umeyasikia hayo? Hayo yote anayoniambia hapa nayajua vizuri, labda kama kuna jingine jipya. Koma, shenzi mkubwa wewe. Uliona wapi mwana anajifunda mwenyewe?
Mimi mwenyewe sijawahi kuona mwali nuksi kama huyu. Po.
Hayo nayajua vizuri, kuyatumia mwanzo mpaka mwisho. Ngojeni niwaonyeshe, alafu muone kati ya wewe au mimi nani anayetakiwa kufunda. Hichi kinu, huu mchi. Kinu kina shimo kati, ndio maana ikatengenezewa mchi wake. Unapotwanga jicho linatakiwa liwe kwa mume wako. Wakati huu mume wako kakukalia hapo pembeni, anakuangalia mke wako anapojua kutwanga. Unatwanga, unatwanga, unatwanga. Sijui umeelewa? Huu ungo kazi yake kuchekecha, kupembua na hizo staili mbili nilizoonyesha. Subiri, sijamaliza. Hicho kitanda, hiyo shuka na huo mto. Nikishalala namtingishia mume wangu namna hiyo, hata kama akiwa amenuna, aka mwenyewe anajisogeza. Nikichoka kumpa hivyo, namkalia hivi. Upo, nampatia, nampatia. Nikitoka hapo namchanganyia. Bado nataka mengine ni wageni.
Okay. Haya, mimi ndugu yangu amenishinda. Mwali wako yote anajua. Umeniita hapa kunitukanisha au kumfunda mwali?
Yaani mimi mwenyewe nimechoka, unajua kuchoka.
Kwa elimu.
Samahani kungwi.
Naona kungu umetoka kufundwa na sio kufunda. Msungo yule. Msungo eh, msungo eh. Usichokijua, yule anajua kuyatumia mafundo vizuri tu kuliko hata wewe, na ndio maana anajua kuwanasa wanaume za watu. Hivi wewe ungekuwa kabisa kungwi ambaye umekamilika, ungeachika kwenye ndoa mara tatu na ungeifanya nyumba yako ichezaji na watoto wadogo? Unasikitisha na kuishangaza. Sasa kungwi gani? Kungu wa kweli ni yule anayedumu katika ndoa yake. Upo mwali? Upo nyonyo? Na wewe dada ukome kudandia misungo ya mjini inayojipa cheo cha ukungwi. Na wewe kesho nitakuja kukupa malalamiko ya mumeo. Nini?
Makubwa.
Kumbe unabomokewa na nyumba yako wewe mwenyewe kwa kuonesha fundi ujenzi kwenye nyumba yangu. No.
Dunia simama nishuke. Maana chini mbali.